Ndio hiyo Raf, nishakuletea ma fruits.
Sawa.
Wacha nikuoshe. Nikuletee. Itabidi ukule hizi kwanza.
Kwani haujakutana na wife?
Sijamuona, mimi simeenda hii duka hapa chini, labda yeye alienda huko. Kwa mbali. Sijamuona hapo. Kula. Mimi hadi mimi nimeshindwa sana nifanyaje hivi. Hiyo mambo ya Celine na mamangu imekuwa too much.
Na wewe nikuulize swali kwanza.
Ndio hiyo.
Huyo mamako hamja communicate naye since?
So obviously ashaona hizi vitu zote. Sasa nita communicate naye aje? Okay. Nilijaribingi kumpigia simu. Hakushika. Nijaribu kumpigia simu hakushika. So mimi nitafanya. Mimi sasa nikajua tu automatically vitu zenye anafanya ni ukweli. Sasa mimi hakuna venye nitafanya.
Ungefaa kumuuliza ile pesa ulimtumia.
Hakushika simu, sikia hakushika simu.
Hakuna, kwani nikuulize? Kwani hakuna relative around mwenye unaweza pigia simu?
Kuna ma relatives but sasa shida ni hii, nitaanza aje? Mimi unajua hizi ni aibu zenye mimi huogopanga. Nitaanza aje kuuliza aje story? Nitaanza nikati na doubt nini nini nini. So unajua si ati nitani itafika tu at a point itabidi niulize, lakini as for now sitaki bado kunini kukuwa na ma stress nyingi kwa akili. Unajua kujua umekaa na mtu for hiyo long time yote, alafu ukuje ujue si mamako, unajua venye ni uchungu. Utajiuliza na wazazi wangu walienda wapi.
But,
So like najaribu kuificha, lakini najua one day itakuja tu kunini, lakini sasa nitafanya.
but the thing is, fanya hivi, unajua haina haja ukae na kitu kama inakuchoma, inakuumiza bure. Unaweza uliza si watu kutoka kwa babako wako, familia kutoka kwa babako, si wako ama wako.
Vitu hiyo kwa mamangu, mimi hata babangu alikufanga kama hata si nilikuwa mdogo. So mimi hata familia yake sikuwa ijuanga.
Hukuwahi jua.
So but kwa mamangu huku kuna familia.
Ungeweza kwa mama nao atakusaidia. Pande wa mama atakusaidia. So wewe fanya uchunguzi, tafuta any relative from your dad. Then maybe wao ndo wanaweza kuwa
Hii itabidi tu nirudi huko ushago mahali niliambiwa ni kwetu ndo nione.
labda sasa hata mtu yeyote tu utaangalia tu kama utaona. But it is good kama utafuta relative wa kutoka kwa baba, muulize hizo maswali. Maybe there is truth. Kuna ukweli imefichwa mahali na hujui.
Lakini ni ngumu eh. Yaani like na feel like mbona alikaa na mimi hizo wakati zote kama mimi si mtoto wake anifanyie hizo vitu kama hizo.
Ngumu. Ngumu. Okay, hatusemi wewe si mtoto wake, but yani tuko
Sasa si probability inaweza kuwa hii 100%.
tu na doubt. So sitaki useme mama si mamako, but she might be your mother, but sasa kitendo ametenda ndo sasa mabaya. Sasa kama sisi ndo anatufanyia hivi, how about hao majirani wake wenye wako shago? Hmm? Hata maybe hata ni yeye aliua huyo bwanake. Hmm?
Na kwani ako heartless aje? Mimi najua hata nimeshindwa kukaa. Najua nampigia simu kila siku hata ajaribu hata receive. Mimi hadi sasa sijui nini what is happening. Ona kula tukiongea.
Hata nakula lakini mdomo wangu nayo iko sawa.
Tunajaribu tu, fruits zinaongezanga mdomo nini zinaongezanga at least appetite. Alafu so au unaweza nunua hata na dawa ya vitamins jaribu nayo. But tutakuwa sawa. Hizi ni vitu tu past. Tutakuwa sawa.
Mi nashukuru vile umekuja na fruits. Hata umefanya poa juu nitaenda nazo tu kwa bedroom nikule. Kama Nikingoja huyo juu saizi kitu kama mboga hivi, ugali, nilikuwa nimejaribu kula hiyo ugali nikashindwa.
Unajaribu tu like hauachi tu hivyo. Unaweza isha na nguvu pia. Na bedhe mtu yako aje.
Mtoi, okay, I can't tell, maybe mamake ndo atakuja aseme juu mimi najua nimeanza kufeel vizuri tu masubuhi asubuhi hapa.
Na venye umeamka hujamuona yeye kana juu.
But ametoka na yeye, ametoka tu na yeye mtoto, hangeweza mwacha na mimi. Ametoka naye but naona tu ako tu sawa.
Juu I guess pia nilisikia ukisema pia mtu yeye alikuwa sick kitu kaa hiyo. Ana aliniambia, yani aliniambia hiyo siku.
Mtoi ni msick, mtoi ni msick. Hata nimeshaambia viewers wangu kwamba mtoi hiyo siku before kila kitu happen, nilishawaambia kwamba mimi ni msick, mtoi pia ni msick na alikuwa ameenda na mama yake hiyo siku. Unaona? So sijaona vile niliamka ninaona tu ako tu sawa, anaongea nini, anacheza tu kama kawaida, but sasa siwezi jua mamake kama unless mamake nitakuja nieleze kama alikuwa anamsumbua ama kwa aje.
I hope tu mtu yako sawa.
Mimi bora tu mtoto wangu ako salama. Mimi pia saizi I feel niko tu sawa. Shida ni hiyo nguvu na kukula peke yake. But niko sawa.
Ndakuwa tu poa.
Nikipona kitu iko, niko sure nitapona, niko na imani nitapona. Nitafanya bidii kwa sababu nikisema niachane na hii historia yako, maybe wewe ndio utaumia. Kwa sababu kwako ndo kujaombewa,
Kwangu na pesa hajakuja bado.
kwako ndo pastor hajakam. So lakini wewe unaendaga church, wewe uko sawa.
Mimi naenda, mi si unaona mi kama ni hamu ingekuwa ishanipata kitambo juu mi na hii church huendanga.
So but the best thing, wacha nikifeel poa nitaita pastor tena hapa kwangu. Nimshukuru, unajua lazima tu nishukuru pastor kwa kitu amefanya. Kwa chenye alipata kwa kitanda yangu huko, mimi sikuamini kama kitu inaweza patikana, kitu kama hii sijaiona.
Hey.
Ndio mara yangu ya kwanza kuona. So nitamleta hadi huko kwako nikishafeel poa. Wewe pia uweze kuombewa manake. Maybe wewe pia unaweza wekwa chini. Huwezi jua. Selina ulilala naye kwa kitanda moja. Lakini maybe Selina kwa mission, maybe wewe hakuambiwa kuhamu wewe. Maybe kuna wenye wameambiwa hamu.
Labda na destroy tu wenye wamejaribu kuingilia like familia hivyo venye wewe umekuja uka reveal kila kitu. Vitu kama hizo anajaribu ku wenye yani walikuwa wameniweka kwa dark. Sasa hiyo dark ndo hawakuwa wanataka ipatikane. Ni light ikue kwa hiyo dark.
But sasa light ishapatikana. Hiyo mama kitu inafaa afanyiwe, either ashikwe, mimi hata sijui chenye atafanyiwa, maanake hii sijaiona. So wewe kitu ufanye wewe hata usijaribu kumuuliza maswali mingi huyo mother. Just stay calm. Ulishapata kazi ama bado?
Bado ndo maana jana sikukuja hapa najaribu kutafuta tafuta.
Wewe tafuta, usichoke kutafuta kazi, tafuta kazi. Mimi pia nitakusaidia kwa mafans wangu wenye watakuwa wanasema maybe kuna wenye wako na kazi ama connection, wakiwa nazo I'll just call you. Uendelee urudishe life yako ya kitambo.
Sawa nakuja.
But mimi nashukuru sana vile umekaa. Wewe ndio first friend mwenye amenivisit. Mwenye naweza sema nimeona na nimeongea na yeye. So ndio friend wangu wa kwanza. Hao wengine bado hawajakam.
Watakuja tu juu watu wengi washasikia history yako, so automatically watakaa tu. So mimi wacha niende nijaribu kuangalia angalia venye kutakuwa juu nilipatiwa mpaka hii wiki, so naenda kujaribu kutafuta tafuta do nipatie landlord. Sasa tuonane tu basi.
Kisa so utaniambia in case utani ama wacha tu tuongee tu kesho, maanake saa hizi sioni kama nikirudi kwa kitanda huko, sioni kama nitagusa simu. So hadi kesho, maybe kesho majaliwa, mniombee pia mimi nyinyi niweze nikaamka salama niendelee na kazi yangu. Ndio.
Sawa basi.
Good day na si nimekawia hapa hata sijaona bibi yako. Si akirudi umwambie nitarudi.
Nashangaa mbona amekawia.
Nitarudi kesho ama kesho kutwa.
Sawa. Haina shida.
Oh.